Ninachoamini mimi, Simba ni timu bora, na kwa vile tulikuwa tuna kisasi na yule mgongo wazi ameamua kutukimbia, hasira zote sisi tunaenda kuzishusha kwa Singida. Yaani hasira zetu sisi sasa tunaenda kuzihamishia kwa Singida. Kwa hiyo anaenda kupigwa goli nyingi sana na hatakuja kuamini, kwa sababu sisi tulikuwa tunamtaka huyu Mwari, lakini Mwari ndo akashakimbia tena. Kwa hiyo tumebaki sisi na huyo Singida anayejipendekeza, sisi tunaenda kumfanyia kweli.
Mashabiki wao wanadai hawajawakimbia, bali ni matokeo tu ya mchezo.
Hauwezi kusema hivyo kwa kuwa mpira una matokeo matatu, lakini jinsi ambavyo nani yule Gamondi alivyokuwa akipanga kikosi, unaona kabisa ni mbinu za kuwakimbia Simba. Anapanga kikosi, anawapanga wazee, anawapanga vijana, wanafika pale wanadondoka dondoka. Yani ni jinsi gani ambavyo kwamba ameaminisha kwamba alikuwa anakimbia Simba, lakini sisi tulikuwa tumempangia. Sisi tulikuwa tuna imani kabisa huyu tukikutana naye zile hasira zetu za kwa Mkapa pale tunakuja kuzimalizia hapa, lakini katukimbia mapema huyu Mwari, yani kanitia hasira. So mimi brother kanitia hasira hatari. Yani makombe mimi nitaka nichukue kombe kwake. Yani mimi nilikuwa nataka nichukue kombe kwake.
Wakati Mwari ashakimbia,
Naam.
unamwambia nini sasa?
Nitakutana, sisi si milima, tutakutana. Kwani kimbia sasa hivi, lakini ninachoamini mimi tutakutana.
Oi.
Tarehe si nyingi bana. Tuna ligi kuu pale. Tutakutana. Tuna maeneo mengi ya kukutana. Tumuombe hata Champion League tuweze kukutana. Sijajua kama ana ubavu wa kukimbia kimbia ili tukakutana mle, lakini mimi naamini huku kwenye ligi kuu tutakuja kukutana. Katukimbia mapema.
Wanasema mtaji wa mabao ambao mchezo wa ligi kuu sidhani kama anaweza kulipika. Unadhani kwako kwa mnyama linaweza likafanikiwa hilo?
Umefanyika usajili wa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Umefanyika usajili wa kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na hilo halina upinzani. Hiyo tunaenda sisi kuchukua huo ubingwa. Hakuna ambaye anaweza kuzuia Simba kwa nyakati hizi hapa.
Hamna.
Yaani bosi hawezi kutia hela yote ile alafu kiumbe mmoja akaja kuzuia Simba.
Wote wote. Eti.
We mwache huyo ndugu yao anapiga piga picha huko na watu wakubwa na nini, anaomba picha.
Hamna.
Sisi hatutaki kuomba picha.
Bro.
Unamsikia Mo wao watu wanamuomba yeye picha, lakini huwezi kusikia rais wa klabu anaenda sehemu anaomba picha, no. Kwa hiyo hapa tunachokiamini sisi tunaenda kufanya kweli.
Hamna mtu sasa hivi anazuia Simba. Yaani Simba anachukua kombe yoyote ambayo ipo dunia yote.
Naam. Bwana.
Yaani Tanzania hii hamna mtu ambaye anazuia Simba.
Bwana. Hatari.
Simba anachukua Mapinduzi, anachukua ligi kuu, amechukua, yani amechukua zaidi ngao jamii.
Ndio. Bwana. Tuna
Yaani anachukua Mapinduzi yoyote, FA inachukua. Simba makombe yoyote anachukua. Yaani ligi nani kila bingwa anacheza Tanzania finali. Ligi mwongo nasema wewe. Bro, ananisikiliza vizuri. Simba finali ya klabu bingwa Tanzania anacheza mwaka huu.
Kwa kweli mimi kutinga katika hatua hii nilikuwa namuomba mtani wangu, lakini mtani kanikimbia, kwa maana nilikuwa nimemwandalia kipigo kinene, kwa maana kwenye ligi kuu aliweza kunipiga 5, lakini sijalizika, ilikuwa kama kuna uchawi mwingi, lakini nilikuja Zanzibar kwa ajili ya kumtafuta mtani, lakini cha kushangaza mtani asubuhi kapanda boti kanitoroka. Kwa maana mtani nampa salamu zake, tutakutana katika ligi mzunguko wa pili. Hatujamalizana na mtani. Ilikuwa hapa Zanzibar tumalizane naye, lakini wametukimbia. Kwa maana kama wametukimbia hapa tunawafuata huko huko, wale tutamalizana nao tu. Mtani ajipange. Kwa mchezo huu ambao performance hii Simba ambao wanaonyesha kwa sasa hivi, nadhani kila mtu anaona, ndugu mtazamaji na shabiki naona wanaangalia kwamba Simba sasa hivi iko katika kiwango kizuri, kwa maana yoyote atakayekuja mbele yangu mimi namnyoa. Nimeweza kumnyoa Mwarabu, ni mshindi wa Yanga da African, yule namnyoa muda wote, namnyoa kipala. Ilikuwa ni mnyoe hapa lakini kanikimbia. Kwa hiyo sasa hivi naomba achukue sabuni na povu aweke maji vizuri kwa ajili ya kumnyoa pala. Sina utani naye, nitamnyoa pala nikifika Dar es Salaam katika mzunguko wa pili.
Mchezo ulikuwa ni mzuri binafsi. Umeona hawa Jamhuri, obviously tulikuwa tunaangalia awali kama timu ndogo, lakini kiukweli sio timu ndogo. Umeona jinsi namna gani ambavyo wamekuja wamekania game very intact kwenye eneo la katikati, walikuwa na wanakabia kwenye eneo la katikati wakiwa hawana mpira, baadaye wakipata mpira wanafunguka kutumia kwenye maeneo ya kulia na kushoto.
Alafu unaona jinsi gani ambavyo walikuwa very compact kwenye eneo la kiungo cha chini mpaka defensive lineup. Ikawapa shida eneo la ushambuliaji la Simba kuto kupata nafasi ya kuweza convert kwenye goli. Obvious Baleke amepata nafasi 4 za goli, moja ndio ameconvert kwenda kwenye goli. Maana yake kama angekuwa na concentration kubwa leo au angekuwa na ubora wa hali ya juu, na maana leo Baleke peke yake akawa anaweza kufunga mpaka goli 4. Ukiangalia namna ambavyo yes, tumecheza sisi first half, tumedominate mpira vizuri, isipokuwa maeneo ya mbele kwenye eneo la ushambuliaji, central strikers wetu na maana kwa forward line hapo ambao tunao sisi, ilikuwa shida ni wao kutengeneza nafasi nyingi na kuzitumia kwenda kwenye goli. Mtu kama Baleke ameendelea kuwa na record ile ile ya ukosefu wa magoli mengi. Hakai kwenye key space. Space yatengenezwa, nafasi yatengenezwa, lakini pia anashindwa kuconvert kwenda kwenye goli. Hiyo ni shida ambayo nimeiona kwa mchezo wote ambao Simba amecheza hivi karibuni. Ukiangalia mtu kama Saido Ntibazonkiza, kuna eneo ambalo alikuwa akihudumu, kacheza vizuri kama free role player, lakini kuna wakati alikuwa arudi deep, eneo ambalo alikuwa hakuti mipira sasa. Mtu kama Fabrice Luamba Ngoma leo kawa man of the match, sio bahati mbaya. Pasi ambazo amepiga pasi 170, hizo ni complete pass, maana hizi accurate pass. Overall pass ambazo tumepiga zilikuwa pasi 414 ambazo complete pass ilikuwa 316, incomplete pass ilikuwa pasi 100 na ushe. Kwa hiyo binafsi tumepa sasa vizuri, tumecheza vizuri, ni washukuru Jamhuri wametoa upinzani ulio mzuri kwa Simba Sports Club na hatimaye tumepata ushindi wa goli moja.
Mnaenda kukutana tena na Singida kwenye makundi, ulimfunga goli 2-0, hiyo ni hatua ya nusu fainali. Unaenda kukutana tena na Big Singida, una mchezo huo unauangaliaje?
Sasa Singida si kibonde wetu. Michezo yote mitano ya nyuma, michezo mitano ya mwisho ya nyuma tumeshinda yote. Kwa hiyo Singida ni kibonde wetu of course, na obvious sisi huwa hatushindi. Tunapotaka Singida mchezo unakuwa ni mgumu, lakini obvious tunaondoka na matokeo.